Shule ya sekondari Loila iliyopo mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya, ambaye anaitwa kwa jina la Peter Emmanuel. Huyo ana umri wa miaka 29. Na vile vile namshikilia mtu mwingine ambaye ni mlinzi wa shule hiyo anaitwa Haruna Isa, huyo ana umri wa miaka 30. Hao wote ni wakazi wa Iwala. Tunawashikilia kwa tuhuma za kumshambulia kwa kumpiga viboko sehemu mbalimbali za mwili huyu mwanafunzi wa shule hiyo ambayo nimeitaja, ambaye ni mwanafunzi katika kidato cha 4 anayeitwa Lawrence Nicolaus mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa Mwangake. Ni kwamba tukio hili lilitokea mnamo tarehe 12 Februari mwaka 2023 huko katika shule ya sekondari ya Loila. Mwalimu huyo ambaye nimemtaja kwa kushirikiana na mlinzi wa shule hiyo walimtuhumu mwanafunzi Lawrence Nicolaus kwamba ameiba maandazi matano yaliyokuwa kwenye duka la shule, na hivyo waliweza kumshambulia kwa viboko na kumsababishia majeraha sehemu za paji la uso, mkono wa kushoto na magoti yote mawili. Baada ya kupata taarifa hizo, ilifika maeneo hayo ya hospitali na kubaini kwamba kweli mtoto huyo yupo na anaendelea na matibabu, hali yake inaendelea kuimarika. Lakini pamoja na hayo, jeshi la polisi liliweza kufanikiwa sasa kumkamata huyu mwalimu anaitwa Peter Emmanuel pamoja na mlinzi anaitwa Haruna Isa. Hao wote wanashikiliwa na jeshi la polisi na taratibu za mahojiano zinaendelea kwa ajili ya kuona tabia hizi za kujichukulia sheria mkononi pamoja na kumjeruhi mtoto, kwa sababu taratibu wanazifahamu na hatukutegemea kwa mwalimu kama yeye ambaye ni mtu ambaye ni mwelewa na ni msomi anachukua hatua kama hizi badala ya kumfikisha katika kituo cha polisi ambacho kiko hatua chache tu kutoka shule hiyo.